Lakini katikati mwa jiji la Nairobi shughuli zimekuwa kama kawaida, lakini Wakenya nao ndio hawajajitokeza. Hapo jana tumeweza kuona serikali ikitangaza kwamba imeweza kuondoa baadhi ya maaskari ama walinzi wa viongozi kadha wa kadha, ikiwemo mamake aliyekuwa rais wa nne wa taifa hili Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta, walinzi wake wakiweza kuondolewa, lakini baadaye walinzi hao wameweza kurudishwa hii leo. Vile vile Rais William Ruto yuko katika kaunti ya Kericho ambapo amekuwa akizungumza na akizindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Viongozi waliozungumza katika maeneo yale wamekuwa wakiendeleza wito wa amani, vile vile wakiendelea kupigia debe na kujipiga kifua kama wao ndio kwamba wako mamlakani na kuwataka wale viongozi wa Azimio wasitishe maandamano na kutafuta mbinu mbadala ya kuwasilisha hoja zao na malalamishi yao. Karibu katika taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Suleiman Yeri na tutakupeleka katika kila eneo, si Kisumu, Mombasa, Nairobi, katika kila kitongoji cha jiji la Nairobi ili kuweza kukufahamisha hali iko vipi, mambo yanaendeleaje katika jiji hili la Nairobi. Karibu tuandamane kwa takriban saa nzima nikikufahamisha hayo. Lakini kwanza, wanaume wasiojulikana waliokuwa wamevalia nguo za kawaida wanaoshukiwa kuwa maafisa wa polisi wanadaiwa kumteka nyara mlinzi wa kiongozi wa muungano wa Umoja wa One Kenya Raila Odinga alipokuwa akiendesha gari lake nyumbani kwenda kazini. Morris Ogeto alikuwa akielekea kazini alipokabiliwa na watu wenye silaha ambao walimshusha chini mara moja kumfunga kwenye buti yake ya gari. Baada ya kuendesha gari kwa dakika chache, gari lilisimama na wakamtoa kwenye buti ili kuwaonyesha jinsi ya kuiwasha tena kabla ya kumrudisha kwenye buti na kuondoka kwa kasi hadi kusikojulikana. Tukio hilo la kutekwa nyara limejiri saa chache kufuatia madai ya kukamatwa bila sababu za msingi kwa Babu Owino ambaye ni mbunge wa Embakasi Mashariki jana usiku, muda mfupi baada ya kuwasili Nairobi kutoka Mombasa ambako yeye na wabunge wengine kutoka kaunti ya Nairobi walikuwa wamehudhuria mkutano wa maafisa kutoka Kera. Na bila shaka nataka na shughuli katika jiji la Nairobi zimeathirika na maandamano, maduka mengi yamefungwa, hakuna msongamano wa watu.